Your neighbor succeeds. Yes.
Tukiachana hayo, idara ya kitaifa ya biashara na viwanda KNCCI imeshirikiana na shirika la maendeleo ya Italia katika mpango ambao unalenga kuleta ujumuishaji wa kiuchumi wa vijana nchini. Mpango huo ambao utatekelezwa katika nchi mbalimbali ikiwemo Nakuru, Nairobi, Mombasa na Kisumu kwa muda wa miaka 3 ijayo kwa ushirikiano na wakfu wa L'Albero della Vita. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo kwa jina Rise, mwenyekiti wa idara hiyo tawi la Nakuru Said Ali alisisitiza jukumu la sekta ya umma na kibinafsi katika mageuzi ya kiuchumi. Chini ya mpango huo, waajiri miongoni mwao watengenezaji na wavumbuzi wa bidhaa tofauti watatoa nafasi za mafunzo kazini pamoja na mafundisho ya kibiashara na hali ya maisha ili kukuza ajira nchini.
Probably the field of marketing might require them. We'll provide space for training before we absorb.
We really need to advocate for inclusivity in both women, youth, and also persons living with disability in everything that you're doing in business. The other thing is trainings. We have a lot of trainings coming up, especially for women and youth, and the special category that I've mentioned through the committees that we have in the board that will enable the business to thrive in Nakuru City.
This collaboration between the private sector and our youth is a win-win situation for everyone involved. The private sector will benefit from a skilled, motivated workforce, while our youth will have a platform to showcase their talents and contribute to the growth of these enterprises.